Wiki chache zilizopita viongozi wa vyama vya KANU, ANC, Wiper na Ford Kenya vilitangaza nia yao kufanya kazi pamoja walipokuwa katika harakati za kampeni. Umoja ambao kwa mujibu wao ulikuwa nguzo ya ushindi wao katika chaguzi ndogo tofauti. Vinara hao sasa kwa kigezo hicho wamezindua muungano wa One Kenya Alliance wanaodai azma kuu ni kuwaunganisha Wakenya kwa minajili ya maendeleo.
The just concluded by-elections in various parts of the country and the victory which we celebrate here today is a clear indication that the country is keen on a new transformational agenda that not only unites this country but also creates greater inclusivity.
Wanne hao wamekuwa gumzo kwa muda sasa, huku kukiibuka maswali mengi kuhusiana na muungano huo unaoonekana kuwachafulia shughuli Raila na Ruto na uhusiano wao na Rais Kenyatta. Wandani wa Raila wamedai kuna njama ya baadhi ya watu serikalini kuhakikisha Gideon Moi na Musalia Mudavadi wanarithi uongozi kutoka kwa Uhuru katika uchaguzi mkuu ujao, huku Ruto naye akidai wanaotaka kumchafulia ajenda yake ndani ya Jubilee hawatafaulu.
Of course, we are cognizant of the fact that we have the NASA coalition, which is legally in existence and which our friends continue sometimes to misinterpret deliberately, as in the case of Senator Malala.
Kusajiliwa kwa muungano huo, hata hivyo, unaonekana kukumbwa na changamoto, hasa kutokana na wanachama wa baadhi yao katika muungano mwingine wa NASA. ODM kwa upande wake imepuzilia mbali muungano huo wakidai kuwa una viongozi wanaojali maslahi binafsi. Martin Opiyo, K24 TV.